Hallelujah. Hey! Ambia jirani na bado. Na bado. We are in the presence of God. Hallelujah. Father, we thank you. Bwana tunakuinua. Ambia tu Bwana jambo, anastahili kuabudiwa. Father, we thank you. Adonai, you are highly exalted. You are highly lifted. Una sababu tu ya kunena na Bwana jamani. Ni yeye anaweza. Oh. Amefanya mambo ambayo wanadamu hawangeweza kufanya. Amekupa faraja ambayo wanadamu hawangeweza. Ah, Bwana hufananishi na chochote. Hey, tunakiri wema wako Bwana. Oh, uko mwema Yesu, uko mwema Yesu, hufananishi na chochote. Uko mwema Yesu, uko mwema,
Mwema Yesu,
uko mwema
uko mwema Yesu, fananishi na chochote.
Bwana, haufananishi.
Uko mwema Yesu,
Uko mwema,
uko mwema Yesu,
uko mwema
uko mwema,
Bwana,
haufananishi na chochote.
Mfalme mwema,
Uko mwema,
uko mwema,
uko mwema Yesu,
tunakiri
uko mwema,
Bwana,
haufananishwi na chochote.
leo
Uko mwema,
uko mwema,
uko mwema Yesu,
tunasema oh,
uko mwema, haufananishwi na chochote.
Bwana,
Uko mwema,
uko mwema,
uko mwema Yesu,
uko mwema Bwana mwema,
uko mwema, haufananishwi na chochote.
Milele.
Uko mwema,
Kanisa na tuseme
uko mwema Yesu,
uko mwema, oh,
uko mwema, haufananishwi na chochote.
yeah.
Uko mwema.
Ini ber Yesu, ini berna, onge machalo kodi Yesu, iberna, oh, ini ber Yesu, ini berna, onge machalo kodi Yesu, ini berna, uko mwema,
Uko mwema Yesu,
uko mwema, oh,
uko mwema, haufananishwi na chochote.
Yelele,
Uko mwema,
Bwana uko mwema,
uko mwema Yesu,
uko mwema, oh, shakarabayante, haufananishwi na chochote.
uko mwema, chochote.
Yeah.
Uko mwema.
Bwana uko mwema, Yesu uko mwema zaidi ya vyote, haufananishwi na chochote Bwana. Oh, uko mwema. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi
Alpha and Omega. We glorify you. We exalt you above all. Let your power flow. Let your power flow. Let your anointing flow from your heavenly throne and to our place of our worship and to the altar from our throne. Your rivers of life, let them flow, Jehovah. Let them flow, Elohim. Let them flow, my Father. Oh, arise and take over. Arise and take control. We are taking the reference from the book of Genesis chapter number 1 verse number 3. Maandiko nasema, unaweza anzia hata mwanzo tukafika namba 3. Asema, in the beginning God created the heavens and the earth. Ama kutoka mwanzoni Bwana akaumba dunia, mbingu na dunia. The earth was without form and void. Na dunia ama ardhi haikuwa na chochote na haikuwa hata na shape yoyote. And darkness on the face of the deep. Na giza ilikuwemo katika dunia yote. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Naye Roho wa Bwana alikuwa juu ya maji yote. And God said, let there be light. And there was light. And God saw the light, and that was good. And God divided the light from darkness. Naye Bwana akatazama pana akasema, wacha kuwe na mwanga, na ule mwanga ukakuwa ni mzuri. So before God fixed anything else, he spoke light, and the light came in the beginning of time. Na mwanga ukakuja pale. So mwangaza ndio ulikuwa solution ya kwanza Mungu aliweka katika dunia. The light was the first solution that God put on the earth. Bwana akasema na kuwe na mwangaza, ndio mambo yengine yaanze kupangwa. Sijui kama wewe, najua hapa hakuna mtu hajatembea usiku. Najua kwamba watu wengi hapo kama sisi umejipata kwa town ambayo haujui na ni usiku, ama wale waendesha gari ama pikipiki, ukajipata on a very dark road in the night and you have bad lights na uko na mataa mbaya. The way you get stressed, the way you get confused, the way you struggle on that road, the way you do error, you are just trying to figure out how you can get out of there. Vile unaweza toka pale. Yaani unafanya try and error ndio utoke kwa hiyo barabara. Kwanza kama iko kwa mashimo, hiyo potholes, you are in try and error. Unabahatisha tu kukuja. Nakutananga na watu wa pikipiki wengine usiku ameendesha pikipiki bila mataa. Unamwonanga hapa fum. So when you are in darkness, it is very easy even to cause accidents. When you are walking in darkness, you have a lot of confusion in you. Unapoishi kwa giza, utaishi kwa confusion kubwa sana. Unapoishi kwa giza, utaishi kwa uoga mwingi sana. Maana ukiwa katika giza unaogopa. Ukiwa katika mji mpya na ni giza usiku totoro na hujui mahali unaenda, confusion iko na wewe. Uko na uoga mahala pale, haujui mahali unaelekea. So there is no direction, there is no guidance, there is no hope, and there is darkness in your life. Hiyo giza inakuchanganya, lakini naye Bwana anasema kwamba let there be light. Wewe ushika hivi ukaona ni kama unajua unaweza kuwa wewe umeokoka na uko kwa mwangaza, lakini pesa yako iko kwa giza. So you pray, let there be light in my finances. Let there be light in my education. Wewe umeshaona mtu mwerevu sana akili, lakini mitihani ikikuja hapiti, inamshinda. Alafu akishapeana karatasi hivi tu, vile tulikuwa tunafanya zamani na wachawi tukisoma sisi. Ukishapeana exam paper, unagundua umefanya question 2 wrong, question 3 wrong, na akili inafufuka fum. Na hizo zote najua mpaka unashikwa na stress before paper 2. Umeshashikwa na stress kwa sababu umeshajua hiyo penye nimejibu sio hivyo, na umeshtuka sasa ile umehand over karatasi. Mimi walinitesa, lakini wakati ulipofika niliwaambia mnatapika chote mlichoiba mtairejesha kwa moto. Sema walichokiiba watakirejesha kwa moto. Maana maandiko yanasema kwamba kile adui alichomeza naye Bwana atamsababisha akaitapika. Kile alichokimeza katika watu wengi wanaishi kwa kuibiwa.
Lakini wajui. Ugaidi wa kiroho umezidi. Vita ya kiroho imezidi. Mambo ya kiroho yamezidi. Watu wameishi kubadilisha wengine maisha. But when the light of God cometh, the Bible says, and darkness cannot comprehend. Giza haiwezi ikastahimili mwanga wa Bwana. Nikasoma maandiko na akasema kwamba and where the Spirit of God cometh, there is freedom. Mahala mwangaza wa Bwana unakuja, kuna uhuru. Mahala Roho wa Bwana anakuja, kuna uhuru. Mahala Roho wa Bwana anaingia, kuna mwanga. Mahala mwanga huko hakuna giza. Where the light of God comes, mwangaza tu ikimulika pa giza fu. Na inakuanga automatic. Hii hata hatuongeangi. Ukizima taa, umerudi nyuma, umeacha Yesu, umeacha wokovu, umeachana na mambo ya Mungu na mambo ya wokovu. Inakuwa hivyo. Ukisema Yesu njoo, Roho Mtakatifu njoo, giza inatoka automatic. Ndio maana maandiko yanasema and darkness cannot comprehend the light. Kwa sababu zinakuanga hivi. Hii moja ikipotea ingine inaingia. So hakuna siku utasema mimi siko hapa na siko pale. Uko mahali pamoja. You are worshiping something. You are either worshiping God or the devil at any given moment in your life. Every human being, they are portals. Your heart is a portal. Your heart has an entity. Kuna mahali lazima uabudu kitu. Hakuna mtu anasema mimi sienda kanisani na siendi kwa mganga. Kuna kitu anakiabudu hata pasipo kujua basi. Ako mahali tu, ako pande hii ama hii. It's either kuna mwangaza ama kuna giza. It's either uko kwa Yesu ama uko kwa giza. Nimesema Mungu akaangalia na akaona, I cannot continue placing things as they are supposed to be placed without light. So they are supposed to be light as I continue creating every other thing. Because even the plants cannot grow without light. Light is an element which is required for crops to grow, for plants to grow, for trees to keep on flourishing and growing. They need light. Your life needs light to grow. Maisha yako inahitaji mwangaza kukua. Maisha yako inahitaji Yesu kukua. Unapokosa, which means stagnation. Unapokosa mwangaza means dwarfness. Utakosa kukua kiroho. Utakosa kuendelea hata kimwili. Maana mti ukainyima mwangaza hata inaweza kauka. Ikiendelea kwa muda, maana itakosa kuprocess chakula. For a tree to do something we call photosynthesis, inahitaji mwangaza. Light is a requirement. So without light, there will not be photosynthesis. Without photosynthesis, the tree will not process food, which means retardedness in growth. If it persists, it means the tree will die. But something we call biocarbon dating. Praise God. Pastor Sami, hizo ni nini bwana? In the book of John chapter 1 verse number 5, light removes darkness, and the light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not. Mwanga unapowaka, giza haiwezi kustahimili. Darkness represents confusion. It represents fear, sin, and delay and stagnation. Giza inaonyeshana confusion ama kuchanganyikiwa, kuchelewa, kukwamishwa, uoga na dhambi. Na wakati iko pale na haya mambo uko nayo kama mwanadamu, unakuwa hauna hope ama hauna matumaini. Wakati hauna matumaini, inakuanga rahisi sana kuibiwa. Sijui ni jana ama ni jana. Jana nilienda hivi na town. Tukaenda na mke wangu. Nikakuwa nikimwambia mbona watu wanashindana na kuvumilia? Wanapenda vitu vya haraka haraka. Na nikakuwa nikimkumbusha mahali tumetoka. Nikakuwa nikimkumbusha tumeomba miaka mingapi. Nikakuwa nikimkumbusha how many years we have been praying and suffering and without nothing. At the moment I got more money, we tried to do something and all the money was stolen.
One day some people came and conned me around two point something million. Wakaenda na pesa yangu. At that time you have been praying with nothing. You have been praying suffering. Umekuwa ukiomba na mambo ni mangumu na hatubanduki, tunamuongoja. When we try to tell you, my dear brother, my dear sister, mambo ya Mungu haifanyangi namna hii. Mambo ya Mungu haiendagi na haraka zako. Mambo ya Mungu haikujangi na hiyo speed unakuja nayo. Unaona, mbona mimi nichelewe? Kwa nini huyu anaishi vyema? Mbona huyu ako na gari? Mbona huyu ako na manyumba? Mbona huyu ako na pesa? Hutaki kuangalia yeye mahali amepitia. Wewe unataka tu hizi vitu ako nazo. You don't go to the deeper accounts of what this person has been through, but you just want the miracles. You just want the things that that man has. Wewe unataka tu vitu vya Mungu peke yake. Angalia in the Bible, in the whole Bible, and tell me ni maisha ya nabii mgani alikuwa rahisi. Kuna mmoja alikuwa anakaa kwa kijito akiongojea nini? Inaitwa kunguru. Imletee hapo chakula. Na anaongoja pale. So pia lazima uelewe na majira na uelewe na geographical locations. Maana kunguru ilikuwa imepewa instruction, enda katika kijito mahala fulani, utapata nabii pale, ukampea hizi chakula. Na inaweza kakuja kapata hauko, umeondoka ama umeamua kulala nyumbani. Mimi nilikuwa polisi na nimefunzwa mambo ya polisi, na kule kwa kikosi wanakwambianga, kuna watu wanasemanga mimi niko na homa. Yeye anafanya hivi. Anasema leo sitoki hapa kwa nyumba. Sisi tukiwa Kiganjo tuliwaambiwa homa ni uvivu. Wauliza hawa, mimi nikakohoa. Nikisikia tu kukohoa asubuhi, naambia niwekee tracksuit hapo na sport shoes zangu hapo kwa mlango. Asubuhi. Mimi ndio huyo Katua. Mimi ndio huyo Milimani. Mimi ndio huyo Meru Farm. Mimi ndio huyo Legacy. Mimi ndio huyo Norek. Mimi ndio huyu hapa nyuma hapa. Maka ananionaga napita hapo kwa ndugu yake. Anaangalia, anasema ni flash. Nikitokea hapa, kifua iko wazi. Nasema breathe in, breathe out. Niko fiti. Siku moja nitawatengenezea team building na tukimbie. Na ule ataniwacha na mpee 2000. Nitakwambia. Tutakutana hapa kanisani sisi wote na tracksuit na sport shoe. Nitawapea map ya mahali tunaenda. Hakuna shortcut. Ukipita shortcut unatolewa. Unakuwa disqualified. Tutaenda mpaka Eldoret. Si mmesema tukutane. Sasa nimesema mpaka Eldoret, wameanza kusema hapana. Tutaenda 70 kilometers. Light brings revelation. Ama mwangaza inaleta ufunuo katika maisha ya Kristo, ya Mkristo. Zaburi 119 verse 130. Zaburi 119 130 anasema the entrance of the words giveth light. Ama wakati ili neno inapoingia katika maisha ya Mkristo hulete mwanga. It gives understanding to the simple. Ama inapea simple ni mgani? Hebu tusomee na Kiswahili. It gives understanding unto the simple one. Psalm 119 verse 130. Kuna watu tayari wameshaenda hiyo mazoezi. Sasa nikianza kutaja Biblia wako wacha kwenda hiyo mazoezi, sasa wako na 2000 kwa mfuko. Wanaona wameshashinda, wanafaa kupewa. Kuna watu Wakristo wengine wakisikia pesa imetajwa wanasema iko wapi? Tuchukue, hata kama ni mbinu gani tunatumia tuchukue. Psalm 119 130. Peana microphone. Psalm 119 verse 130. Inasema the entrance of thy words giveth light. Ama mtu anapopata neno la Bwana hupata mwangaza. It giveth understanding to the simple. So hii neno la Bwana inakupea wisdom ama hekima When God's word enter your life, confusion disappears because you have the understanding of the word of God. Understanding plus knowledge equals wisdom. Ama wakati unapata kuelewa na unapata hekima, unapata nini? Wisdom ni nini? Na knowledge ni nini?
Wisdom ni hekima, knowledge ni maarifa.
Maarifa. Katika hizo ni knowledge ni maarifa. Wisdom ndio hekima. Nani amesema maarifa? Utakula mzuri leo. So knowledge ni maarifa.
Maarifa.
Sasa kuelewa na maarifa unapata hekima. So understanding plus knowledge equals wisdom. Na hapo anasema nini? When you receive, tusahau hata tulikuwa tunasoma 119 130.
Psalms 119 verse 1 inasema, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga.
130. Na kufa?
Kumfahamisha mjinga.
Pana hiyo yako inafanya simple sio mjinga. Hiyo Biblia iliandikiwa wapi? Simple ni mtu ako down to the earth. Tunasemanga hivyo. Mnyenyekevu. Mimi ningetumia mnyenyekevu, yule Mswahili huyo hapana. Utasemaje simple person is foolish? Ati ni mjinga?
Kumfahamisha mnyenyekevu.
Na haifai kusema hivyo. To be a simple person means mnyenyekevu. Wale tunasemanga down to the earth. So pale nasema yule down to the earth, wakati mwanga unapoingia katika maisha yake, anapewa nini? Hekima. So confused. Wakati una maarifa na kuelewa, hauwezi ukakuwa na confusion. Wakati uko na maarifa na kuelewa, hauwezi ukakuwa na delay. Wakati uko na maarifa na kuelewa na hekima, hauwezi ukakuwa na stagnation. Maana Bwana atakufunulia mbinu na njia ya kufanya mambo. Ndio akasema pale, wakati ili neno linapokuja katika yule mtu ambaye ni mnyenyekevu, naye Bwana humpea mwanga ndani yake na anampea kuelewa. So the word of God will give revelation because you are going to get the understanding and you are going to get the knowledge and wisdom of God by the word. The light brings direction. Ama mwanga unapokuja katika maisha yako unapata mwelekezo. In the book of Psalm 119 verse 105, there is a word is a lamp unto my feet. Neno lako ni taa ya miguu yangu, and the light unto my path, na mwanga wa njia yangu. Light show us where to step and where not to step. Huu mwangaza utakuonyesha mahali ambapo haufai kukanyanga na mahali ambapo unafaa kukanyanga. Bwana Yesu asifiwe. So it gives you direction. Without light, destinies become an error and try. Bila mwangaza, hatima ya mtu itakuwa ni kama majaribio. Hatajua kama anafika ama anafika. Maana ni kama kujaribu. Nilikwambia ni kama ule mtu anaendesha pikipiki usiku bila taa, ama tukutuku ya kwenda Katua, ama tingatinga ya Moi's Bridge. Saa 6 usiku haina matana, iko kwa barabara inaenda kwenda. Mpaka unashinda huyu mtu anatumia nini kuona. Hapa anafanya kitu inaitwa try and error. Anabahatisha. Huyu sasa ni Mkristo ameokoka, ako fugufugu. Mimi watu wananishtua sana. Yaani watu wanakaanga hapa kanisani mpaka sasa hawajai nijua mimi. Mpaka mtu anabeba irizi akuje kunijaribu, ajue kama nitamuona. Na kuonanga na nyamaza na kuacha uende nyumbani kwa sababu sitaki uchokozi. Anatafuta niongee, aenda aseme pastor ananiharibia jina. Wewe beba. Sasa hatutakusema na hatutakuitisha na hatutakuuliza. But every charm in the pocket catch fire, backfire.
Yes.
Kila ndawa chomeka na moto, rudia mwenyewe.
Jina la Yesu.
Nilienda nikaombea watu mahali wakakombolewa, nilifurahia, nikakaa chini kwa madhabahu. Nikalala hapo nikasema hakuna kitu tamu kama Yesu. Hakuna kitu tamu kama yeye. Wewe tu kazi yako ni kujua wewe ni nani. Jielewe kama mwana. Jielewe kama mwokovu. Pale amesema kwamba na neno la Bwana taa ya miguu yangu. Which means sitaamuka niende mahali ovyo ovyo. Sitaamuka tu niingie kwa sherehe ovyo ovyo. Sitaamuka tu niingie kwa kazi fulani ovyo ovyo. Kuna mtu anasema hii na kazi zimepotea zote. Kazi yenye imepatikana tu ni ya kuuza pombe kwa baa, mimi sina otherwise, wacha nichukue tu. Sitaamuka na kwenda ovyo ovyo. Amesema na neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Mimi nimeona Wakristo wengi, mpaka wengine nimekaa nao hapa. Mimi mwenyewe kwa moyo wangu nimekusudia kufanyia ule ndugu kitu fulani ambayo ni ya maana. Na nimepangia siku fulani. Simu nilikwambia sitawahi kuambia ati nitakupea gari. Kuna siku weka ongojea. Ukitaka kutoka toka enda. Ukitoka ukienda najua haikuwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna ndugu ameshinitoroka nikiwa nimekaribia hivi kumnunulia pikipiki. Na kabla atoke akaanza kuwa na kichukua microphone na ubiri. Ananidunisha mimi venye sina nguvu ya Mungu. Venye mimi sina hata sina power ya hata hizo vitu ninafanya yeye anaweza fanya mara 10. Na akamaliza kuhubiri akatoka akaenda. Moyo wangu ndani nimepanga huyu jamaa anahangaika. Wacha nitamnunulia pikipiki imsaidie. But sikumwambia. Juu anasema kama neno la Bwana ndio taa ya miguu yako, hata atakwambia utahisi, atakunenea. Ndugu, nikakuja hapa. Kulikuwa na maombi kanisani, maombi inaendelea. Nikasema si hao ndugu wanaweza kuwa wamekaa kanisani sana. Na labda kazi yao inawategemea, lazima waende. Lazima wakuwe kazini physically ndio wapate kitu ya kukula. Nikasema kwa sababu wamekaa hapo sana, wacha nipitie hapo niende niwabariki kila mtu at least na kitu anaweza kula. Kufika pa ndugu rafiki yangu hakuna. Nikachukua pesa yangu nikarudisha hapa. Kwa sababu hayuko. Kwa sababu aliona kwa hii kanisa wananimaliza nitaumia na sitakuwa na kitu ya kukula. Hakuwa na taa ya kumumulikia miguu. Akajua majira ya kunguru kukuja. Akajua majira ya kunguru kuleta mikate. Akajua majira ya kunguru kukuja kuleta nyama. Hakujua, maana hakuruhusu neno ikakuwa taa ya maisha yake. Na watu waruhusu. Mimi nimefurahi, nimezoea. Mimi hautainipata. Wale watu wanakaa na mimi wananijua. Mimi sina haraka ya kitu. And I don't force anything in my life. If it's not working, it's not working. This one is not working. Let us try another thing. And the only other thing we can try is prayer. This one has not worked. Let us go back to prayer until we get direction on which one is going to work for us. Turudie maombi tujue ni gani itaenda kufanya kazi. Kama anasema na neno la Bwana ndio taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hivyo imemulikiwa tayari. Wale watu wameendesha pikipiki usiku ikazima taa ndio wanajua chenye naongelelea. If you don't have the light of God, if you don't have the word of God, then you are living in world of confusion. You are living in the world of terror. You are living in the world of fear. You are in the darkness without light. Don't know what I'm talking about. Because he said that this word is the light. Kwa sababu God spoke. Bwana alinena. So you need a single word from God to say, let there be light in your life. Let there be light in my career. Let there be light in my prayer. Let there be light in your finances. Let there be light in my body. Let there be light in my organs of my body. Let there be light in my health, my children. Let there be light in my household. Let there be light in your parents. You mention them as you pray by the word of God. Say, when the word of God cometh, there can never be confusion. When the word of God cometh, there can never be fear. When the word of God cometh, there can never be suffering, pain, and stagnation. But there will be growth because vegetation flourishes when there is light and sunlight. Mti inakuwa wakati kuna mahali tulikuwa tunaishi. Jamaa mwingine alikuja na akili yake, alikuwa ameweka mataa kwa shamba ya kumulikia mahindi usiku.
Mtu ako na pesa inamsumbua. Shamba inatoka hapa mpaka kunaitwa wapi? Kule mbele ya Ndura, Bakita juu. Imepigwa mataa hivi. Zingine katikati, ma floodlights. Mwisho kwa fence, kule mbele mataa, yani shamba yote imemulikwa hivi. Wewe unafikiria anamulika waizi. Ati ameweka hivyo mahindi yake ndio ikimbie usiku na mchana inamea. Usiku iko na mataa ya stima, mchana iko na jua. Wale watu wanajua biology wanajua cha ninaongelelea. Ndio ile photosynthesis iendelee ku take place. The process of plants manufacturing their food called photosynthesis. Light is an element, a requirement. Bwana Yesu asifiwe. So anamulikia mai usiku. Na tuliangalia tukapata mahindi zake zikiwa hivi, za watu wengine ziko hapa katikati. Sababu zake zimeenda na double growth. Zimepiga 24 hour growth. Hizi zingine zinaenda 12 ama 10 hours. Yake ilikimbia, ilikuwa inakomaa kama zingine hata zijatoa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. I'm almost finishing. I'm reading about, but I want to show you. Nimesema mwangaza. Mwangaza hutoa nini? Giza. Mwangaza ulete ufunuo. Nikasema mwangaza ulete pia direction, mwelekezo. Light removes darkness. Light brings revelation. Light brings direction. And light exposes and destroys the evil. Mwangaza toa siri ya mapepo na kuua vitu za giza. Light exposes and destroys evil. Ina expose shetani na inamuua. Ephesians chapter number 5 verse number 13. I may be reading the last one that you may be praying. Some few minutes we're going to be praying. And nitaombea watoto wa shule. Tukianza kuomba mkumbuke mlete watoto wote wa Sunday wanafungua shule next week. So I'm going to be praying for them as they go back to school. Tunawaombea. Kuna mtu amepeleka watoto wake wakatengenezwa. Sisi wetu tunatengenezea hapa kwa jina la Yesu Kristo. Wanatengenezwa na Yesu. Wakienda shule wakasome, wakapita mitihani, nyota yao haitaibiwa, masomo yao haitaibiwa, akili yao haitabadilishwa, mitihani zao hazitabadilishwa. Wewe unacheza na mashetani. Nishaiombea mtoto alikuwa na mashida shida tu za ugonjwa ugonjwa akifanya mtihani. So walimleta tukamwombea after amaliza mtihani kwa sababu macho zilileta shida sana. Amaliza mtihani ya form 4. So kumwombea mapepo zilitoka ndani yake zikisema sisi ndio tumemhangaisha kwa hiyo shule hatapata kitu. Nikamwambia mtamwachilia. Wakaanza kufungua, wakafika mahali nikamwambia fungueni mtihani yake yeye amefanya. Wakasema hiyo hatuwezi fungua. Nikauliza mmefanya nini? Wakasema tayari tumeshaingia mwalimu mwenye ana mark mtihani yake. Atakuwa tu anamwekea 0. Tutamfanya amwekee 0 hata kama amepita. Tulimuombea, tukapambana. Baadaye kalipata C+. Karudi tena tukamwombea, mapepo zinalipuka. Zinasema mko na bahati. Kwanza kama mungemuombea ile siku nyingine huyu tulikuwa tunataka tumpe hii. Huyu angekuwa saa hii na D huyu. Wakasema wewe ni kisirani sana hata tujui umekuja kwa hii familia kufanya nini. Ujue hiyo sasa tumemwombea, wanadai venye wangefanya hiyo ikuwe 0. Hata hiyo amepata. Angalia mtoto alikuwa mrefu. Alikuwa anapatanga ma B plus, ma A minus, mtihani ya mwisho akahangaika sana. Na bado wanadai kama amungemuombea hii ingekuwa 0 hii. Bwana Yesu asifiwe. Sema sitaibiwa mimi. Na akili yangu haitatumika na watu wengine. Hawatakulia akili yangu mimi nikiteseka. Kwa jina la Yesu. Ephesians chapter 5 verse number 13. Light exposes and destroys the evil. But all things that are reproved are made manifest by the light. Everything which is reproved is made manifest by the light. Chote ambacho kiovu ambacho kimefichwa kitawekwa kwa wazi kwa mwangaza. The hidden battles cannot survive where the light of the Lord shines. Ama kila matukio maovu ya mapepo na ya shetani haiwezi akasimama mahali mwanga wa Bwana umeng'aa. Lazima yatakuwa exposure. Exposure Ni Kifaransa. Unajua Wafaransa wanaita pastor pasteur. Exposure, exposure. Pastor pasteur. Alafu anakusalimia bonjour. Bonjour. Merci. Merci parema. Kile kilichofichwa kinyume chako na kitangazia kikalipuke, kikaondoke, kikakuachilia kwa jina la Yesu Kristo. The enemy who has been attacking your life in secrecy, let them be exposed by the word of God. It says the word of God is going to reprove any evil thing and expose them where they have been hidden and eating you in silence. Kuna vitu zinakukulianga hapa karibu tu. Zinakukulia hapa karibu na hujawahi jua. Saa ingine uko umefungua macho full light. Kuna mtu alileta watu, aliona watu wanahangaika kwa barabara, akachukua watoto wadogo, akawaweka kwa nyumba. Walimfanyia vitu yenye hajawahi ona. Out in this era, in this time, how do you just pick a stranger from the road? Alafu unaamua kwenda kukaa na yeye kabisa. Mimi saa hii mahali nimefika na mahali dunia imefika, ni afadhali nikubebe nikupeleke children's home, nikulipiange kila kitu huko. Yeah, I can offer to pay everything to children's home. Lakini wewe kaa huko. Mahali dunia imefika. I'm talking from experience. Talking from na vitu nimejionea na mimi kuitwa kwa manyumba za watu. Atulichukua mtoto kwa barabara. Akilipokea mapepo hapo hata anakuwa nyoka. Tulimpata hana mzazi na ni yatima, tukaanza kumlea hapa. We? Kama huna roho wa discernment, oh, jipange pole pole. Jua ni nani unampea hata pesa yako hivi. Ombea hata mikono yako ukiamka asubuhi na miguu. Sema nikisalimia watu wataniibia nyota yangu. Mimi hakuna venye nitaamuka niende hivi kama ndege. And I take my time. Take time to communicate with heavens. Chukua nafasi, ongea na mbingu my friend. Asubuhi, jioni ukilala. Ikiwezekana saa 8 usiku. Kama utaona maono kama ya ndugu uone. Kipawa kikirudi. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema nitaomba. Sitafifia mimi. Asubuhi na jioni na mchana na usiku. Kwa sababu Yesu Kristo alituacha na instruction. Pray and be watchful day and night. It's not saying some hours. It's not saying some days. It says every day that you may not fall in temptation. Pray and be watchful. Omba na ukuwe mwangalifu kila siku, usiku na mchana. Sifanye nini? Sianguke kwa majaribu. Sema let there be light. Kukuwa na mwanga. Let there be light in my job, in my career, in my business. And I want to pray for these people. Na watu walianzia biashara ikakufa na kuombea. Wale wanarudi shule naombea. Kama kuna kitu yako yote unasikia ni kama imeng'olewa, kuja hapa tunairudisha leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja kila roho ya nyoka, kila roho ya ndawa, kila roho ya uchawi, kila roho ya mapepo, kila roho ya mapepo wa baharini, wa angani, nasema wanachomeka, wakiondoka watakuachilia. Kwa maana mwanga wa Bwana umeng'aa katika uso wako. Mwanga wa Bwana umeng'aa katika fedha zako. Hautakuwa na kuchelewa tena ama kuchanganyikiwa, maana njia yako imemulikiwa kwa taa ya Bwana. Your path is light by the word of God. Because David prayed and he said, and the word of God is the lamp of my feet and the light of my path. Hii neno inaniongoza. Hii neno ndio njia yangu. Hii neno ndio upanga wangu. Hii neno ndio silaha yangu. Hii neno ndio inayonipigania. Hii neno ndio inayonitetea. Hii neno ndio itayosimama. Wakiniwekea uongo, wakinipangia kunimaliza, hii neno ndio itakayosimama. Sema na sitaisha. Hawawezi wakanimaliza.
Kuna watu wanataka kusema saa hii kamefika mwisho. Sema sijafika mwisho ndio nimeanza. Ati kamefika mwisho saa hii kamefinywa. Na wao ndio wamejua mahali wamefika. Sema tunafinywa kwa jina la Yesu. Wale walienda kunifinya, tunafinywa kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna Luswahili kama hiyo. Si Waluhya ndio wanasemanga hivyo. Kama kuna Luswahili kama hiyo. Ati unaongea Luswahili hapa na Lusungu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana kuhubiri. Mimi hii ndio raha yangu. Ukitaka tu nifanye nisikuwe na raha, wewe niambie nisikuje kuhubiri. Ukitaka tukosane na wewe, ingililia mambo ya kanisani. Wewe ukitaka niingililie mimi. Lakini tukosane na wewe, wewe ingililia mambo ya kanisani. Ama ukuje ufanye utani nikihubiri. Ama ufanyie kanisa mimi siwezi kaa mahali watu wanafahamia kanisa kwa kikao. Wanaongea kinyume na mapasta, wanaongea kinyume na kanisa, wanaongea kinyume na doctrine ya Yesu Kristo ambayo iko kwa Biblia. Wakianza tu hivyo, mimi nimeamka nimejiendea. Sababu sina masaa ya kubishana. Hawa watu wengi unaona wakibishana wakiongea kinyume na church na mambo ya mahubiri, walikuwa wameokoka. So huwezi wa convince. Hakuna kitu una wanajua Biblia yote na kile ukweli yote wanajua. You cannot convince them. Wachana na hao, hao wataokolewa kwa moto. Kuna watu wengine alisema there are wicked people who will never change, but they are kept for the day of doom for the Lord. Amewaweka kwa moto, watakuwa kuni yake. Anasema I've kept them for the day of doom, they will never change. Mimi hata nikikuhubiria usipobadilika sijali. Sababu najua si kila mtu anabadilika. Maandiko inasema there are people who will never change, and the Lord has kept them for the day of doom. Amewawacha kwa siku ya uharibiko na mateso na vipigo na kupepeta meno hiyo siku. Sababu maandiko ikisema kuna watu watapepeta meno, wewe una expect kusikue na watu. Alafu wamesema hii Biblia hakuna, haitapita bure mpaka kila neno itatimia. Wewe unalalamika wakati wahubiri wa uongo wamekuja, manabii wa uongo wamekuja, unaanza kusema manabii wa uongo wamekuwa wengi. Maandiko inasema and many prophets, false prophets will come, and many false teachers will come. It's not saying few, it's saying many. And it goes further and says, and many people will be deceived. Many people. Ndio maana sasa nikaanza kuwauzia mafuta hapa na vitambaa, mtajaa hivi. Watu walikuwa wamefurika huko wakija kununua. Niuzia yangu. Nipea ingine, nipimie ingine. Ya elfu ngapi? 3,000. Namwekea. Kama uamini mafuta na Roho Mtakatifu kutembea bure kukuja mahali huko, utaona siku moja atakukujia tu hapa. Mimi naamini I can command a word. Kama Mungu hakutupa kitu yoyote, hakusema na alitupa mchanga juu, ama akatupa kijiti, ama akatupa nguo. Anasema and he said, let there be light, and there was light. Na Bwana akasema na kukuwa na mwanga, and there was light, and he said, and it was good. Kama Mungu aliona mwangaza ni mwema, wewe unafanya nini kwa biashara za usiku? Bwana Yesu asifiwe. Waizi wanatembea usiku, wakora wanyang'anyi wanatembea usiku, watu wa kuua wanatembea usiku, waofu wale wengine wa ile wimbo ya ndugu, nimekataa kabisa. Si unajua hao ni wausi? Ndio nawaita hapa kwa mwangaza. Tutembee kwa mwanga, tufanye mambo ya mwanga. Usije kuwa unahangaika na kumbe ndio unajitesa. Pana tembea namna hii. Huku huko kwa Mungu, huku huko pande nyingine. Kaa pande moja. Kenya huwa tuna keep left. Keep left. Kaa hapo left. Mpaka baraka yako ikupate. Maana hata maandiko yanasema kwamba na Bwana atakutetea na atakupigania kwa mkono wake wa kulia na mkono wake wa kushoto atakubariki. Kaa hapo. Muongojee atakuja na mwanga wake. Simama juu tuombe. Na mniletee watoto wa Sunday school huku mbele. Tuwaombee. Wote wa shule yoyote, wa grade 2, 5, grade yote mpaka PP1, mpaka form. Unajua form imeisha. Wale ndio wanamalizia form 4. Imeenda mpaka grade 13 ama ni 12. Ni grade ngapi? 15. Mpaka university ni grade ngapi? Grade 20.
Bwana Yesu asifiwe. Na waulizanga kwa sababu najua kanisani kuna kuanga na watu wamesoma. Huwa nashinda kuwauliza nani alikuja na hii hesabu at 0 times 1 equals 0. 0 times 20 equals 0. Mimi nimekuwa na vitu zangu hapa 20. Nimefanya multiplication how many times? 0 times. Hizi vitu zangu 20 zimeenda wapi? Watu wa hesabu nataka wakuje wanijibu hii kitu. I have 10 items. I multiply them with a 0. And you tell me it is a 0. Where are my 20 items? Hata kama nilipata hii hesabu, niko na akili nafikiria. Habari zenu Sunday school. Mko wazima? Mmepewa chai? Mko sawa ama bado kidogo? Mko sawa? Huyu amesema bado kidogo. Hawa ni madaktari, mainjinia wetu. Wacha nikwambie hizi vitu tunasema hapa. Mhubiri akasema vita ya maneno. Hizi vitu nasikia nikiwatangazia, ninawapigania vita zao. Kila siku wanakuja hapa nawaambia mtakuwa madaktari, mtakuwa mainjinia, mtakuwa malawyer, mtakuwa magavana, mtakuwa maseneta. Kwa nani akwambia hatutaki watu wakubwa kwa serikali wako kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ikuwe pia na wasomi. Kanisa pia ikuwe na watu wanaamini Mungu ako na akili. Kama akina Dr. Luke. Praise God. Na akina Paulo pia walikuwa wasomi wakali sana. So hata hapa kanisani, hata nyinyi mkuwe waso. You can still get your degree now. You can even do much masters and PhD now. Ndugu yangu hujachelewa. Unaweza amua saa hii ukule vitabu mbaya sana. Na kweli lusungu yako inatokea kwa mapua. No, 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 no. Praise God. Hao ndio watoto wa shule peke yao. Kujeni mbele wote, watu wote. Kujeni mbele, watoto wa shule mbele hivi, watu wengine nyuma yao. Kujeni tu. Kanisa yote kujeni. Nitawaombea. Naombeni wafungulie milango. Yule ambaye aliyefunga biashara yake atafungua, usiogope. Huku tunamuomba tuna kumuinua Yesu peke yake, hakuna kitu kingine. Ni Yesu tu peke yake. Yesu wa mbinguni, Yesu aliyekufa msalabani, siku ya tatu akafufuka. Jesus Christ of Nazareth. Huyo ndio tunakwambia habari zake. Mungu wa mbinguni wa milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliyesulubiwa msalabani na akafufuka siku ya tatu. Huyo ndio tunayemkiri hapa. Na wabariki watoto wa shule. Mnapoenda shuleni hii wiki, mwende mkanawiri. Yule hata ambaye anasoma anafanya mtihani, namuombea Bwana akamrehemu, Bwana akampea akili, Bwana akakufungua akakupea bidii, Bwana akakuinua. Haya mafuta na yatakasa. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Kila mmoja inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, na uniokoe, unitetee na unipiganie, nikuwe na mwanga katika maisha yangu, nikuwe na mwanga katika moyo wangu, kukuwe na mwangaza katika nafsi yangu, kukuwe na mwangaza katika nyumba yangu, kukuwe na mwangaza katika biashara zangu na fedha zangu. Sema, my Father, speak light in every dark situation in my life, in the name of Jesus. Sema Bwana, nena mwangaza katika maisha yangu, kwa kila hali ya giza iondoke sasa, kila kuchanganyikiwa katika maisha yangu naitoa leo na kuifanya mwanga. Bwana Yesu, niweke mwanga wako katika hatima yangu na wito wangu. Kila kilichofichwa cha kunipiga mimi kiondolewe na mwanga wako. Bwana Yesu, niwezeshe nikatembea kwa mwangaza wako na kwa njia zako za nuru yako. Bwana wa mabwana, tawala sasa katika moyo wangu, tawala sasa katika fedha zangu, tawala sasa katika maisha yangu, afya yangu, familia yangu na jamii yangu. Tawala sasa. Hawatanirudisha nyuma, hawatanikwamisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawa watoto wanaenda shule, nasema watasoma, Watapita mitihani, watafunguliwa akili. Yeyote ambaye ako shule kuanzia PP1 mpaka university mpaka PhD, twaziinua mbele ya Bwana. Fungua malango yako na bidii yako kwa kila mmoja. Fungua hatima ya kila mmoja. Kila roho yote ya mapepo na iondoa kwa moto. Kila mwizi wa akili na muondoa kwa moto. Kila roho ya mandawa, chomeka ukiondoka, chomeka ukiondoka. Ninaangusha leo kila roho ya nyoka, kila roho ya uchawi, kila roho ya uganga, chomeka leo kwa moto. I say catch fire now and backfire by the authority of the Holy Ghost, by the light of God, anointing from above. Natangaza leo kwa haya mafuta moto, natangaza leo kwa haya mafuta moto ya ukombozi wako. Natangaza sasa kwa moto wa Bwana, natangaza sasa kwa ufalme wako Bwana. Let your fire, Lord Jesus. Rashalamaya. Resededemaya. Bwana mabwana, achilia moto wako katika watoto, akili zao na mawazo yao. Bwana, fungua sasa akili zao na mawazo yao. Bwana, fungua sasa masomo yao na akili. Hawataibiwa nyota yao, hawatashikwa mateka, hawataibiwa maisha yao, hawataibiwa akili zao, hawatatekwa mateka kwa shule, hawatatekwa mateka na yoyote. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo, nafungua mawazo yao, nafungua masomo yao, nafungua maisha ya wapendwa kwa jina la Yesu. Nafungua kazi, nafungua shule yako na masomo. Hawatakuibia maisha yako, hawatakuibia shule yako, hawatakuibia mawazo yako. Kila silaha wanayoitengeneza kinyume chako naivunja kwa moto wa Bwana. Natangaza wema wa Bwana, natangaza kibali cha Bwana, natangaza moto kwa jina la Yesu. Kila silaha yote ikavunjike, kila mapepo wote wakaondoka kwa moto wa Bwana. Kazi ya mikono yako na masomo yako atafaa, masomo yako atakufaa, masomo yenu itawasaidia, masomo ya watoto itawasaidia. Kazi ya mikono yako naibariki kwa jina la Yesu, naibariki kwa jina la Yesu, naibariki kazi yako, kazi ya mikono yako. Bwana akainua neema ya Bwana kwa masomo yako, nasema haitakwama, nasema haitakwama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hautakwama, kwa jina la Yesu hautakwama, kwa jina la Yesu. Bidii yako haitakuwa bure, bidii yako itakusaidia, bidii ya mikono yako haitakuwa bure, bidii yako haitaibiwa. Nasema bidii yako itakuwa ya maana. Nasema bidii yako haitachomeka bure, bidii yako itakusaidia. Let there be light in your life. Let there be light in your destiny. Let there be light in everything that you touch. Let there be light in works of your hands. Kazi ya mikono yako nasema itafaa. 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 Kazi ya mikono yako nasema itang'aa kwa jina la Yesu. Orachakadamas retekete mayapa. Holy Ghost, reign by power. Masomo yako yatakusaidia, hayatachomeka bure. Masomo yako yatakusaidia, kazi yako itakufaa leo kwa jina la Yesu. Bidii yako haitapotea. Nasema bidii yako haitapotea. Kazi ya mikono yako itakufaa kwa jina la Yesu. Natangaza kibali kwa kazi ya mikono yako. Natangaza kibali kwa njia zako. Kazi ya mikono yako na itafaa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utakachokinguza Nasema kitaongezeka. Utakachokinguza nasema kitaongezeka. Nasema kitaongezeka. Nasema kitaongezeka. Kwa jina la Yesu. Every power of the devil be uprooted. I declare blessing. I declare favor in the works of your hands. Natangaza baraka na neema ya Bwana. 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 Nasema neema. Nasema neema. Nasema neema ya kuendelea. Nasema neema ya kuendelea. Nasema neema ya kuendelea. Nasema neema ya kuendelea kwa hawa watoto. Nasema neema ya kuendelea. Nasema neema ya kusoma. Nasema neema ya kukua wakuu. Nasema neema ya maisha mema. Nasema neema ya Bwana kwa jina la Yesu. The grace of the Lord, the power from above, the power to continue, the power to continue, the power to study, the power in the mighty name of Jesus. Come out, every power of the devil, come out, every power of any attack, be broken by power, be broken by power. Chomeka na moto ukiondoka, kila kuchelewa, kila kuzungushwa kwenye jangwa, la kuondoa kwa moto, la kuondoa kwa moto, la kuondoa kwa moto, la waondoa kwa moto. Holy Ghost fire now, Holy Ghost fire now. Roho ya kuiba masomo yake, la wachoma kwa moto, la wachoma kwa moto, la wachoma kwa moto wa Bwana. Holy Ghost fire now, Holy Ghost fire now, Holy Ghost fire now. Come out, premature death, premature death, premature death. Come out now, come out now, come out now. Your demon of premature death, come out, come out, come out, come out, come out, out in the name of Jesus. Out now. Mwachilie maisha yake, mwachilie maisha yake. Roho ya kifo, roho ya kifo, ondoka kwa moto, ondoka kwa moto. Kila maradhi ya kila aina, chomeka na moto ukiondoka, chomeka na moto ukiondoka, chomeka na moto ukiondoka, chomeka na moto ukiondoka. Nachoma leo kila roho ya ulcer, kila roho ya arthritis, ondoka kwa moto, ondoka kwa moto, ondoka kwa moto. Natangaza neema, neema yake Bwana. Natangaza neema, neema yake Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema, neema, Jehovah. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Rapa pa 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 pa. Rete kete kete kete. Napiga makombora ya moto wa Bwana. Napiga makombora ya moto wa Bwana. Ondoa uchungu, ondoa kila ugonjwa, ondoa maradhi yote. Come out now by fire. Come out now by fire. Out by fire. Out by fire. Out. Come out by fire. Out by fire. Chomeka na moto. Anza kufungua hiyo kitu. Fungua kila mgonjwa. Kila mgonjwa nimewashika. Kila uchungu mliomwekea nimewashika mateka. Uchungu, mgonjwa, magonjwa. Kila ndawa sema fire. Kwa kila ndawa sema fire. Kwa kila ndawa waliotuma kinyume cha ibada, kinyume cha kila mmoja, sema wachomeke kwa moto wa Bwana. Kila wachawi tunawalipua katika anga za kiroho kwa jina la Yesu. Come out. Out now. Out now. Fungua anga yake. Fungua anga yake. Fungua anga yake kwa moto. Fungua. Nimewashika. Mmeshikwa mateka. Mmeshikwa mateka. Kila ufalme wa kansa nimewashika mateka. Kila ufalme wa kansa nimewashika mateka. Kila ufalme wa kansa nimewashika mateka. Kila ufalme wa maafa nimewashika mateka. Sema fire. Sema fire.
Sema fire. Holy Ghost, fire now. Holy Ghost, fire now. Holy Ghost, fire in your life, in your destiny, in your spirit. Funguliwa kwa moto. Neema ya Bwana. Nasema neema. Nasema neema. Nasema neema. Nasema neema. Neema. The power to continue. The power to overcome. The power to rise up again. The power of the Lord. The power to pick up your strength and continue. The power to rise up as a star. The power to get your employment and the mercy and the grace upon your life in the name of Jesus. Receive the grace to overcome. The grace to overcome. The grace to overcome. Neema ya Bwana ya kushinda. Neema ya Bwana na mwanga katika maisha yako ya kushinda. Neema ya Bwana ya kushinda na mwanga wa Bwana Yesu katika maisha yako na moyo wako. Neema ya Bwana na mwanga wa kushinda katika maisha yako kwa jina la Yesu. Receive the grace to overcome and do business. Overcome and do business. Overcome and do business. To overcome and do business. In Jesus' name. Declare your freedom. In Jesus' name. Your freedom. In Jesus' name. Waliyekutupia roho ya mahangaiko na iamrisha leo kwa jina la Yesu. Catch fire and back to sender. Catch fire and backfire now. Catch fire and leave in Jesus' name. Wewe funguliwa. Fungua mizigo. Toa mizigo. Toa maafa. Roho ya kifo, ondoka kwa moto. Roho ya kifo, fungua kwa moto. Fungua kwa moto. Roho ya kifo, fungua. Chomeka, chomeka, chomeka. 1, 2, 3. I set you free. In Jesus' name. Uko huru kwa jina la Yesu. Na kufungua kwa madhabahu za familia, na kufungua kwa madhabahu za ukoo, na kufungua kwa madhabahu za kukutesa, mahangaiko. Kuanzia leo kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. You are free in Jesus' name. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema niko huru kwa ajili ya Yesu. Niko huru kuanzia leo kwa jina la Yesu. Niko huru, sitateseka tena, sitahangaika tena. Hawatanitesa, hawataniibia kipawa changu, hawataniibia na kunihangaisha tena kwa jina la Yesu. Nitaishi kumtumikia Bwana, nitaishi mbele za Bwana. Watoto wangu na jamii yangu watafaulu, watafaulu, watafaulu kwa jina la Yesu. Watafaulu kwa jina la Yesu. Watafaulu kwa jina la Yesu. Holy Ghost fire now. Holy Ghost fire now. Holy Ghost fire now. Kila silaha walioinua naichoma nikibomoa, naichoma nikibomoa, naichoma nikibomoa, naichoma nikibomoa. Kila silaha walioinua kinyume cha masomo yako naikamata kwa moto. I arrest them now by fire of the Holy Ghost. I command fire now from the air. I command fire now. Say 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 fire now. I arrest them from the air, from the dweller, from the sea. I command them to be broken now by power. Let them loose in Jesus' name. Every bad company, you are taken away. Bad company, I disconnect you. I disconnect you from every bad company. Bad company. From every dimension. I disconnect you. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Nakufungua kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo. You are free in Jesus' name. Sema I am free. I am delivered. Inua mikono yako mbele za Bwana.
Sema, Bwana Yesu, achilia mwanga wako katika maisha yangu. Achilia mwanga wako katika njia zangu. Achilia mwanga wako katika masomo yangu. Achilia mwanga wako katika masomo yangu. Achilia mwanga wako mbele zangu Bwana. Achilia mwanga wako katika njia zangu, katika maombi yangu, maisha yangu ya rohoni. Achilia mwanga wangu. Achilia mwanga katika masomo yangu. Achilia mwanga katika njia zangu, fedha zangu na biashara zangu. Achilia mwanga wako. Achilia mwanga katika maombi yangu, katika familia yangu, mandugu zangu, achilia mwanga wako. Dada zangu, wazazi wangu na familia yangu, achilia mwanga wako kwa jina la Yesu. Sema, I am free because of Christ. I am delivered because of Christ. I am rich because of Christ. I am blessed because of Christ. My light will not be dim. Taa yangu haitazimika, itang'aa, na nyota yangu itang'aa, haitazimika kwa jina la Yesu. Sema, mimi ni wa Yesu na mimi ni mwana ndani ya ufalme. Sitachelewa tena, sitakwama tena, sitaaibika, sitashikwa mateka. Nimepona nafsi yangu, roho yangu na moyo wangu, fedha zangu, kazi yangu, biashara zangu zimepona, jamii yangu, watoto wangu, huduma yangu, maombi yangu yamepona na imeng'aa kwa taa ya Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I want you to say fire. I say Holy Ghost, you say fire now. Holy Ghost, fire now. Holy Ghost, fire now. Holy Ghost, fire now. Kwa wachawi, kwa waganga, wafunga majini, mailuminati, wafunga ndawa, wafunga nyoka, kwa kila nyungu, pasuka kwa jina la Yesu. Holy Ghost, fire now. Holy Ghost, fire now. Upon our life, upon our church, upon our destiny, our families, our children, our destiny, our career. Holy Ghost, fire now. Education, Holy Ghost, in our schools, Holy Ghost, in our career, our offices, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, arise, arise. In Jesus' name. Just say, so shall it be. Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu. So shall it be. In Jesus' name. Amen. Let us pray. Mighty everlasting Father, King of glory, we worship you, we give you the honor, we give you the praises, we give you the adoration, exhortation, and magnification. You are gracious, Lord. You are the I am. Have your way and take over. As we depart from this place in this week, we pray that we see you as we have heard your word of your light. Let your light manifest into our life. And everything that we touch, everywhere we go, our businesses, our careers, and our children as they go back to school, let the light, your light be before them in their books, in their education, in their classes, in every module they take in classes. Lord Jesus, be with them, guide them, and lead them through their exams. Those who are going to be doing exams in this year, open up their minds to understand that you have said that when your light shines, that you give us your knowledge and you give us your understanding. Let your knowledge and your understanding be filled in us and our children as they go to do exams in this year. Lord, let your wisdom be upon them. Teach them how to respond, how to answer. Give them your good manners and your good character before the teachers and before the entire world. They are going to be the best, I decree and I declare. They are going to be on the top and not the tail according to your word, I declare. In the name of Jesus Christ. Our businesses are going to be on the top and not at the bottom and not the tail, because we have declared according to your word, which is going to manifest into our life. Have your way and take over in us. We bless your name. We adore you. We say thank you for the service. Thank you for your healing. Thank you for your mercy. Thank you for your grace and giving us more of your hope. Thank you, Father, for the gift you have given to us in this day and this place you have given us as your tabernacle to be coming here to worshiping you. Have made it to be your altar. Fight all the battles which arise against us and against this place. Undo them from every dimension. And in Jesus Christ's mighty name we pray and believe. Sema amen. Sema amen. Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Sema iwe hivyo kwa jina la Yesu. Tunamalizia ibada yetu hapo. Nataka tuseme may the grace, kusalimia rafiki yako ukiendelea kwenda nyumbani. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now And forevermore.